Watu wanapiga sana pesa kupitia YouTube, lakini kupata maelezo yaliyonyooka sio rahisi sana, hasa kwa lugha yetu hii ya Kiswahili. Ila kwenye hii video utakwenda kujifunza mambo ambayo wengi hawaelezei linapokuja swala la kulipwa na YouTube. Hakikisha unakuwa makini kwa sababu kila hatua hapa itakuwa muhimu sana. Kitu cha kwanza ni kuunda account. Hii ni hatua ya kwanza kabisa kabla ya yote, na ni rahisi sana kufungua account, maana hata ukicomment basi tayari una account. Weka comment yoyote hapo chini na ukifanikiwa basi account ya YouTube tayari unayo, na kinachobaki ni kudownload tu YouTube Studio na kuanza kazi. Lakini kufungua channel peke yake haitoshi, sababu lengo ni kufungua account ya kulipwa, na sio kila account unayoiona YouTube basi inalipwa. Kufungua YouTube channel ya kulipwa lazima ufuate sheria na vigezo vya YouTube, na hapa ndipo inakuja hatua nambari 2. Hatua ya pili ni kuwa monetized. Yawezekana umeshasikia sana kuhusu hii kitu, ila hapa nitakueleza kitu. Tukisema monetized account, tunamaanisha account inayolipwa kwa kuonyesha matangazo. Na mfumo huu wa malipo YouTube wameamua kuuita YPP, yani YouTube Partner Program. Hapa inakuwa kama unafanya kazi na YouTube, ndio maana inaitwa Partner Program. Kadri wewe unavyopata pesa na wao wanapata pesa pia. Lakini ili uingie kwenye hii program lazima utimize vigezo vikuu viwili. Kwanza, uwe na angalau subscribers kuanzia 1000, na kingine video zako ziangaliwe sana, yani ufikishe masaa 4000 ya kutazamwa, tunaita public watch hours. Wanajua mtu anaweza akaklik video yako lakini asiiangalie muda mrefu, kwa hiyo wanaangalia kama video zako zinatazamwa muda mrefu, kwa hiyo wanapima watu wametumia muda gani jumla kutazama video zako. Sasa kuna kitu kimoja kinasumbua wengi. Unatakiwa ufikishe masaa hayo 4000 ndani ya miezi 12 iliyopita. Wengi wakisikia hivi wanawaza labda nikimaliza mwaka mmoja bila kutoboa channel inafutwa au masaa yanapotea. Hapana, bali YouTube wanaangalia tu miezi 12 ya nyuma kuanzia siku husika au present day, siku utakayokuwepo. Yale masaa yaliyopitiliza umri wa mwaka mmoja ndiyo yanaacha kuhesabiwa. Lakini pia elewa, tukisema ndani ya, maana yake ni muda wowote ndani ya huo, ni muda wowote ndani ya huo wakati uliozungumzwa. Kwa hiyo unaweza ukatimiza ndani ya wiki, unaweza ukatimiza kwa miezi kadhaa, lakini ikizidi miezi 12 basi wanaanza kupunguza. Sasa ukishindwa kupata masaa kupitia video ndefu, una njia mbadala ambapo ukipata views milioni 10 za shorts ndani ya siku 90 huku ukiwa na wale subscribers 1000, basi pia unaweza kuingia kwenye YouTube Partner Program. Hii imewekwa kama alternative. Hatua ya tatu ni kuunganisha akaunti ya malipo. Ukishatimiza vigezo, sasa utatakiwa kuapply ili upewe monetization. Katika mchakato huu utatakiwa kuunganisha akaunti inayoitwa Google AdSense. Hii ndio akaunti itakayohusika na kupokea malipo, kulipa kodi na kila kitu. Najua ukisikia hivi ni kawaida kuwaza, okay, ngoja nikafungue hiyo akaunti ya AdSense mapema kabisa niwe nayo. Hili ni kosa kubwa mno ambalo hutakiwi kulifanya. Usijihusishe kabisa na AdSense kama bado haujatimiza vigezo vya YouTube. Usiende kuunda account kabla ya wakati, maana utajitengenezea changamoto ya duplicate accounts na makosa ya mifumo wakati wa kuapply. Kwa hiyo acha AdSense kama ilivyo kwa sasa, kwa maana ukifikisha vigezo YouTube wenyewe watakuongoza kwenye kufungua account ya AdSense na itakuwa rahisi zaidi kwa wakati huo ukishafikisha vigezo. Na huko utatakiwa kuweka vitu kama kitambulisho cha NIDA au cha mpiga kura, kimoja kati ya hivyo, namba yako ya simu na eneo unaloishi. Hakikisha majina uliyosajili yanafanana herufi kwa herufi na yale yaliyopo kwenye kitambulisho chako, ili isionekane haupo serious na kupata shida mbeleni. Kwa hiyo kama umefungua email kiholela, basi kwenye hii hatua utatakiwa kuchange majina yawe majina yako ya ukweli ambayo yapo kwenye kitambulisho. Hatua ya nne ni verification. Hii ni hatua ambayo wengi hawaizungumziagi kabisa mpaka pale unapoanza kufanya hizi harakati ukutane nayo mwenyewe ndio unajua kwamba okay, kuna hiki kitu. Ukishakubaliwa monetization, utawasha matangazo kwenye video zako zote na utaanza kulipwa kuanzia hapo, na mapato yaliyo kwenye YouTube yatahamia kwenye AdSense kila mwezi kati ya tarehe 10 hadi tarehe 13. Na views utakazopata kuanzia muda huo uliowasha matangazo zitakuwa zinapigwa hesabu na utaandikiwa mapato yako pale kulingana na views. Sasa ukishafikisha angalau $10 ndani ya AdSense yako, YouTube watakutumia barua ya uhakiki, ni verification hii, kwa njia ya posta kwenye address ambayo utajaza. Ndani ya hiyo barua kutakuwa na namba, kutakuwa na pin ambayo utatakiwa kuziingiza. Hizo pin utatakiwa kuziingiza kwenye AdSense yako ili wajiridhishe kuwa wewe ni mtu wa kweli na unafikika. Kwa hiyo hii ni kama OTP code ambapo Unajiunga sehemu na unatumiwa kodi ambayo unatakiwa ujaze ili wajue kwamba wewe ni mtu serious. Kwa hiyo YouTube wanakutumia barua ya ukweli kabisa ambayo utaipokea na ndani yake kutakuwa na namba ambazo utaingiza kwenye AdSense. Hii ni hatua ya muhimu sana, lakini sio lazima iwe ni sanduku lako la posta. Unaweza kutumia la mtu, imradi unaweza ukapokea hicho kitu kikifika, na barua inaweza ikafunguliwa na ukapata namba zilizopo ndani. Lakini kuna issue nyingine ambayo huwa haielezewi kabisa, na nataka nikuelezee hii issue. Naonaga maswali kwamba vipi masuala ya kodi, vipi masuala ya kusajili. Ukweli ni huu hapa. Ndani ya hiyo AdSense utatakiwa kujaza form ambayo ni USA Tax Info. Lazima uijaze, na sio issue ngumu sana, maana utachagua tu katika machaguo yao ambayo utapewa, na utachagua kuwa hauishi Marekani, kwa sababu wanataka mtu kama unafanya issue za Marekani basi angalau ulipe kodi ya Marekani. Japo watu wakipata views wa Marekani, hata kama hauishi Marekani utakatwa makato kidogo, lakini usipojaza utakatwa sana. Kwa hiyo ni lazima ujaze hii tax info. Lakini pia kuna hii issue ambayo si ya muda sana, ambapo utatakiwa kujaza namba yako ya mlipa kodi, yani TIN number kutoka serikalini ambayo ni ya TRA, na wanakata kama 5% hivi ya malipo yako ya kila mwezi utakayopokea. Ukishajaza PIN na fomu za kodi, sasa utaruhusiwa kuweka taarifa zako za benki. Utajaza jina la benki, jina lako, namba yako ya account na kitu kinaitwa Swift code. Hizi unaweza kuzipata kwa kusearch hata Google. Mfano unaweza kuandika CRDB Swift code au NMB Swift code, zinakuwepo pale. Na utaunganisha account yako ya bank pamoja na AdSense ili wao wawe wanakutumia pesa kila zinapofika tarehe husika. Hatua ya tano na hatua muhimu sana ni kuhusu malipo. Kuhusu malipo utakayopokea moja kwa moja kwenye akaunti yako ya benki uliyojaza, lakini ili pesa itoke lazima ufikishe kiwango cha chini cha malipo, threshold, ambacho ni $100 za Kimarekani. Ni kama 250,000 au na 60 hivi za Kitanzania, inategemeana na kiwango cha siku hiyo ambapo unatazama hii video. Inaweza ikawa na vipoint point hapo. Hii inamaanisha ukipata chini ya $100 mwezi huo, hela yako haitahamishwa kwenda benki, itasubiri mwezi unaofuata, itajijumlisha, na ikifika $100 au zaidi utatumiwa kwenda kwenye benki yako automatically mwisho wa mwezi. Huwa wanatuma fedha kati ya tarehe 21 na tarehe 22 hivi. Na mpaka hapo na assume kuwa umeelewa kuwa hizi ndio hatua ambazo unatakiwa uzifuate mpaka unapoipokea pesa ya YouTube. Inawezekana kuna zingine ndogo ndogo na kuna mambo mengi sana madogo madogo, ila kuna kitu muhimu zaidi ya haya yote, sheria za YouTube. Unaweza ukafikisha vigezo vyote lakini ukakataliwa kulipwa au ukakubaliwa kulipwa kisha baadaye ukaondolewa kwenye mfumo au chaneli ikafutwa kabisa kwa kukiuka sheria zao. Sheria hizi zipo nyingi sana na zinahitaji umakini mkubwa kuzielewa. Ndio maana nimeamua kuwa video inayofuata nitakujuza na tutasaidiana kuzichambua hizi sheria kiundani kabisa ili chaneli yako iwe salama, maana ukikurupuka utapoteza account, muda na kila kitu ulichowekeza. Kitu muhimu sasa hivi ni kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili nikiposti tu hiyo video uwe wa kwanza kuipokea. Gonga alama ya like kwenye hii video ili YouTube wajue unapenda mambo kama haya na waendelee kukuletea video zingine zaidi. Maana uhalisia ni kwamba kama unataka kufanya harakati za online na upige pesa mtandaoni, basi bila kuwa mwepesi wa kujifunza ni ngumu sana.